Hawa vifaranga wadogo wapo kwenye hatari kubwa sana kukutana na vifo kwa sababu labda ya baridi kali, magonjwa, njaa, maji machafu na msongo wa mawazo ambao huwa tunauita stress. Kuna njia bora za kuzuia vifo kwao. Kwenye hii video nitakwenda kukuelekeza njia ambazo sisi hapa KingoFarm huwa tunazitumia kwa ajili ya kuzuia vifo kwa vifaranga wadogo. Jambo la kwanza muhimu kabisa ni kutayarisha banda kabla ya kuwaleta vifaranga. Yaani inatakiwa uliandae kabla ya siku ile hujawaingiza vifaranga. Na maeneo muhimu sana ya kuandaa ni kama vile kuosha banda kwa kutumia dawa ambazo zinaua vimelea wa magonjwa. Kwa mfano kuna hii dawa ya Village inaua vimelea wa magonjwa ya dukani, lakini pia kuna vitu kama vile limau, tangawizi. Tumeshafundisha hapa pia chumvi ambavyo unaweza ukatumia kusafishia banda lako. Lakini pia tumesha elekeza hapa namna ambavyo unaweza ukatumia majivu kuweza kusafisha. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu ni kuandaa chanzo cha joto. Chanzo cha joto ambacho unaweza ukakitumia kwa ajili ya vifaranga wako inawezekana likawa zile balbu nyekundu zile maalum kwa ajili ya kuwapa joto vifaranga, lakini pia majiko ya mkaa, kuna nyingine kama vile gas brooder. Vyote hivyo ni vyanzo vya joto, na nitakuelekeza vizuri baadaye kiasi halisi ambacho kinahitajika kwa ajili ya joto. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya mwanzoni ambayo unayafanya. Tengeneza brooder vizuri kabisa mwanzo, tengeneza brooder ambayo ina ubora mzuri. Hivi vitu vitakufanya uepukane na baadhi ya vifo. Nasisitiza unapotengeneza sehemu ya kuwawekea vifaranga wako, changamoto kubwa pia huwaga inakuwaga ni kwamba unaweza ukatengeneza baadhi ya mazingira ukawafanya kuku wakawa wanapata ajali. Kwa hiyo hicho pia ni kitu cha kukiangalia. Usitengeneze mazingira ambayo kuku watapata ajali kama vile kuungua na moto, muda mwingine labda kubanwa na proudi au kutoka nje ya eneo la brooder ambalo umewawekea. Na kitu kingine ni kwenye maandalizi ya maji na chakula safi. Hakikisha huwa tunashauri sana siku za mwanzo, hata kwenye vitabu vyetu ukisoma tunashauri siku za mwanzo tumia chakula cha dukani, usichanganye wewe mwenyewe kwa sababu vifaranga wadogo wanahitaji umakini sana. Kwa mfano kile kitabu cha Safari ya Ufugaji tumeweka kabisa kanuni ya vifaranga, lakini ile kanuni pale ambapo unakuwa umekosea kidogo tu kwa makosa yako wewe mwenyewe ukakosea kidogo, basi unaweza vifaranga wengi sana wakafa. Umeona? Ndio maana tunashauri bora ukatumia vyakula vya viwandani vile ambavyo kutoka kwenye makampuni ya kuaminika. Umeona? Kwa sababu muda mwingine unaweza labda mistake ikawa sio ya kwako, ukaenda dukani ukauziwa kitu ambacho kime expire, au unaweza mashineni ukauziwa pumba ambazo zimevunda, au usianike vizuri pumba. Sasa ukiwapa vifaranga wadogo, shughuli ndio inaanzia hapo. Ndio maana hii kitu imetufanya tuwe tunasisitiza sana utumie chakula cha dukani, starter ile ya dukani. Baadaye uje uanze kuwachanganyia grower wakiwa tayari wakubwa, hata kinga zao za mwili zimekuwa kubwa kiasi. Sasa wapo wafugaji ambao wanawachanganyia kuku wakiwa bado vifaranga wa siku moja, au wengine wanawapa pumba kabisa. Hapo lazima utapata vifo vingi sana na vitakustua. Na kama hujui sababu, unaweza ukatumia pia pesa nyingi sana kwenye kununua dawa kwa ajili ya kuwatibia, ukaendelea kupoteza pesa zako na kuku pia wakawa wanapotea. Na kipengele muhimu bila ya kuruka ni hiki cha kuzingatia joto la kutosha. Vifaranga wengi sana, hasa vifo ambavyo wafugaji wengi wanavipata siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, huwaga linakuwaga ni kushindwa kuwapa vifaranga joto la kutosha au joto linakuwa limezidi zaidi. Sasa vifaranga wanapenda sana joto. Kwa siku 7 zile za mwanzo, walau siku 7 hadi siku 14, wanahitaji sana sana uangalizi wa makini sana kwenye joto. Nitakuwa uangalie tabia zao kwanza pale unapokuwa unawawekea joto. Je, wanasogelea kwa karibu sana chanzo cha joto au wanakikimbia, wanaenda mbali zaidi na chanzo cha joto?
Kama wanasogelea karibu, hiyo inaashiria kabisa, au kama wanalala kwa kubanana, hiyo inaashiria kabisa kwamba vifaranga wako hawapati joto la kutosha. Lakini pia kama vifaranga wako wanaenda kukaa mbali na chanzo cha joto, inamaanisha joto limezidi. Sasa kwa wastani joto wiki la kwanza inatakiwa liwe nyuzi 35, liwe nyuzi 35, na wiki ya pili, kwenye wiki ya pili inatakiwa liwe nyuzi za sentigredi 32 mpaka 33, na baadaye liwe chini ya hapo, yani liwe room temperature. Ndio maana vifaranga wengi huwaga tunawekeaga joto wiki mbili za mwanzo, lakini inategemeana pia na aina ya vifaranga. Mfano, vifaranga wa kienyeji wanahitaji joto kwa muda mrefu kwa sababu ukuaji wao ni mdogo. Umeona? Hicho ambacho nimekutajia hicho kigezo ni kigezo cha hawa broiler. Kama unafuga broiler basi tumia chanzo cha joto hicho hapo. Kwa hiyo wewe wawekee joto kama hivyo ambavyo nimesema, lakini pia kama una sehemu za kupitisha zinazopitisha baridi basi unaweza ukazizuia kwa kutumia turubai. Ukaweka turubai au ukaweka mifuko yote ili tu baridi lisiingie ndani na joto unalolitengeneza ndani ya brooder liweze kutunzika kwa muda mrefu. Kumbuka usije ukaweka maturubai au ukazuia banda lako muda wote. Jitahidi wakati wa mchana, vifaranga pia wanahitaji hewa. Basi jitahidi nafasi nyingine kuacha kwa ajili ya kupita hewa, na wakati wa mchana ambapo hakuna joto kali, basi funua utoe ili hewa iweze kupita vizuri. Jambo jingine la kufanya ni kuzuia magonjwa. Zuia magonjwa kabisa. Hakikisha vifaranga wakiwa wadogo bwana, kinga zao zinakuwaga chini. Kwa hiyo cha kufanya wewe uwe unawapa sana kinga. Tumia dawa za asili kwa kinga ili wasiweze kupata magonjwa. Lakini pia hakikisha unasafisha vyombo vya chakula, vyombo vya maji ili kuzuia magonjwa kama vile ya matumbo na magonjwa kama vile ya coccidiosis kwa kusafisha banda. Weka disinfectant. Sio lazima utumie za dukani. Wengi sana unaona mtandaoni watu wanaweka miguu kwenye maji, unadhani vile vitu ni gharama sana. Unaweza tu ukatumia jivu, ukamwaga jivu kwenye sehemu ile unayoingilia, ukaweka kwenye chombo, basi ukiingia kwenye banda unafanya kukanyaga, ndio unaingia kwenye banda. Jambo jingine kwa haraka zaidi, uwe na mpangilio mzuri wa chanjo. Kwa mfano chanjo ya Newcastle anapewa siku ya 7, chanjo ya Gumboro siku ya 14, unarudia tena Newcastle siku ya 21, siku ya 28 unarudia Gumboro, na siku ya 35 unawapa chanjo ya ndui. Kwa hiyo muhimu sana ukawa na mpangilio mzuri wa chanjo ili kuweza kupunguza magonjwa ya virusi. Lakini pia tunazo chanjo za asili. Hizi chanjo za asili tumeziandika vizuri kabisa kwenye kitabu cha tiba za asili. Utazipata mle. Hichi kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia ukiachana na kuku kupata magonjwa, kuumwa, sababu nyingine ambazo wafugaji wengi wamekuwa wakiwaua sana kuku wao ni kama vile kuku kusongamana kwenye banda, lakini pia kuku kupata stress. Kuku wakijaa sana kwenye banda wanashindwa kukua vizuri, pia oxygen, upatikanaji wa hewa unakuwa ni mgumu, wanakuwa wanapata stress. Vitu kama hivyo vinapelekea vifo, lakini ukiachana na vifo pia udumavu ambavyo vitakufanya wewe kuweza kuongeza gharama kwenye ufugaji. KingoFarm tunavyo hivi vitabu ambavyo vitakuongezea maarifa ya ufugaji, lakini pia na kukupunguzia gharama na faida nyingi ambazo utazipata kwenye hivi vitabu. Hiki kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Lakini pia ukitupigia simu, namba ya simu hiyo ambayo unaiona hapo, tutakuelimisha ni kitabu kipi kinakufaa na ni kwa ajili gani. Kwa hiyo tutafute kama unahitaji kitabu cha ufugaji kwa namba hiyo ambayo unaiona hapo. Vitabu hivi vipo katika mfumo wa soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Ukilipia hapo hapo unapata hichi kitabu kwa gharama ya shilingi 10,000. Lakini pia ukiachana na hivi vitabu, tunalo darasa la WhatsApp ambalo unajifunza mambo mengi sana kuhusiana na ufugaji. Ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Kabla sijamalizia, Hii video ninakupa hints za mwisho kabisa. Uangalizi wa kuku muhimu sana kuangalia vifaranga wako kila siku. Angalia chakula kipo, wanakunywa maji safi, banda safi, je, kuna joto la kutosha, hakuna mnyonge au kuku mgonjwa ambaye anasinzia. Hii hints inawafaa sana wale ambao mara nyingi sana hawaangalii kuku wao, wamewaachia watu wa kazi wawe wanawasaidia. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana kupunguza vifo wa vifaranga.